Mashivuna, huyu si dada Sara?
Nimemuona na amebeba hadi Biblia. Fanya jambo basi wasifike mahali hapa.
Babu, na si ule ni Suleiman aliyekuwa yajiita Afande X?
Ah,
Hata ule ni Omari babu.
Na Sali.
Msoma babu, mbona wakuja watuharibie mkutano wetu?
Basi wacha tusikize mipango yao, washenzi. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia, lazima kuwepo na jambo. Mwenye kulitafuta kulifanya nini, Majuto?
Kulipata,
Mwenye kulitafuta kulifanya nini?
kulipata.
Nenda waeleze wenzako ya kwamba mbiu tayari imepigwa, mbiu tayari imepigwa. Mwenye kulitafuta kulipata. Kwenye mtazamo wangu ni kana kwamba wito imeweza kukufikia.
Ndiyo, ulinitumana nami nimekuja. Niliusikia mwito nikiwa huko nikihudumia mizimu zangu baharini, na nimekuja kwa sababu biu la mgambo likilia, basi kuna jambo.
Minwaye chai mpaka kitina Federico mama sita katika shina ala bebu eskater mzee wa bina Dubai mafuta inabili kivisima chuku chuku mbanga danga dankwa ezemona no war ise miungu wamefurahia kwa kuwa umekubali mwito. Tayari wengine wapo njiani.
Njoo, njoo.
Ndio mzee wa mababu, nimefika.
Leo hii umekubali mwito,
Ndio mzee wa mababu.
ina maana umerudi katika akili zako jinsi na ambavyo inastahili.
Ndio mzee wa mababu.
Majuto iko wapi?
Ako njiani anakuja.
Majuto, njoo, njoo, njoo.
Niko babu.
Kama ilivyo mila na desturi, binadamu amegeuka mila na desturi za mababu yao. Kama ilivyo ada, kama ilivyo sheria, siku zote mwacha mila huwa nini?
Mtumwa.
Mwacha mila huwa nini?
Mtumwa.
Mtumwa.
Mila hizi zililetwa na mababu. Je, hawa vinyangalika na ambao leo hii hawataki kuyafuata mila na desturi za mababu zao, hivi wanajaribu kusema kwamba mababu walikuwa wajinga? Jinsi na ambavyo mnajua na kuelewa, zama za zama binadamu waliomba miungu wa mvua, wakaileta mvua,
Ndio mzee wa mababu.
miungu wa mazao wakaileta mazao, miungu wa bahari nao wakawapa chakula pamoja na uzao.
Naam.
Mama Sifuna,
Naam mzee wa mababu.
leo hii umeona hapa tuko na rangi mitatu.
Ndio naiona mzee wa mababu.
Rangi nyeupe, miungu wa bahari.
Ndio mzee wa mababu.
Nyekundu, miungu wa anga. Nyeusi, miungu wa ardhi, miungu wa mazao. Hivi mwenye macho haambiwi
Tazama.
na mwenye sikio haambiwi.
Sikiza.
Nikufanyeje?
Nikulipa.
Basi nataka mtazame, tazameni pale vinyangalika hawa, kuna jambo na ambalo najaribu kulifanya.
Waona?
Eti wanataka kutufuata,
Ndio mzee wa mababu, hiyo ndio lengo lao.
Wanatafuta njia ya kukuja huku tuliko. Subiri, subiri, huyu si dada Sara huyu?
Ndiyo mzee wa mababu.
Mzee wa mababu, nimemuona na amebeba hadi Biblia.
Mama Chivuna, huyu si dada Sara?
Fanya jambo basi wasifike mahali hapo.
Babu, na si ule ni Suleiman aliyekuwa yajiita Afande X.
Ah.
Hata ule ni Omari babu.
Na Sali.
Mzee wa mababu, mbona wakuja watuharibie mkutano wetu?
Basi wacha tusikize mipango yao, washenzi. Eti wanataka kuomba.
Si unaona dada Sara amebeba Biblia, ndio maana nakwambia fanya jambo wasifike mahali hapo.
Na ni kama wako karibu sana babu.
Wacha tusikie mipango yao, kisha tutapata au nitawapa suluhisho kulingana na mafikira yao.
Babu, Suleiman wapanga kunimaliza mimi Ikenga.
Chenje bali chenje, chenje bali chenje, umumbu kubwa, umumbu kubwa, katana maya ya yama.
Amba mtalia.
Ame bali chenje, chenje bali chenje, umumbu kubwa, umumbu kubwa, katana maya yama.
Amba mtalia.
Chenje bali chenje, chenje bali chenje, umumbu kubwa, umumbu kubwa, katana maya yama.
Amba mtalia.
Mzee wa mababu, jaribu kufanya jambo.
Mama Chivuna, hivi hujui ya kwamba siku zote subra huvuta heri?
Na mzee wa mababu, mimi niko na wasiwasi mzee wa mababu.
Pole pole ndiyo mwendo, ingawa ngoja ngoja huumiza matumbo. Nafahamu pia nawe wanaobabaisha.
Ndio lazima wanibabaisha, kwa maana unajua vizuri dada Sara na Omari wakitufikia watatumaliza.
Maombi yao tutayafungia. Ndio,
Fanya jambo mzee wa mababu.
ndio, ndio.
Wako karibu sana.
Na mzee, nilikuwa naomba kwamba ufanye haraka manake huyo mkorofi.
Haraka haraka ina baraka.
Huyo mkorofi anajiita Nundu Man, tukipatana naye atanimaliza.
Basi naye nataka umlete mahali hapa. Huyu Nundu mwana anapaswa kufunzwa adabu, kwa kuwa siku zote asiyefundishwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ndiyo babu.
Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu
huyu Nunduman si alikuwa mfanyakazi wako?
ndio alikuwa mfanyakazi wangu, sijui venye kulienda, kwa maana mi nilistukia ashashikana na dada Sara huko.
Kisha nawe
Naam.
si ulikuwa unapaswa kumzuia Afande Suleiman?
Ndio, lakini
Lakini nini? Hamna cha lakini, lakini nini?
walinicheza.
Walikucheza. Unajaribu kunieleza kwamba na nguvu zote na hekima na ambazo ulionazo bado binadamu anaweza kukucheza,
Mzee wa mababu,
sio?
La, la hasha. Walitumia watu wangu kunicheza.
Watu wako
Walinigeuka.
wasaliti.
Ndio.
Ni nini inafanyika? Ni nini inafanyika?
mzee wa mababu, fanya jambo. We unaona dada Sara na Omari ndio huyu. Mzee wa mababu, simama hapa, simama hapa, mzee wa mababu, simama hapa, wasitupate. Fanya jambo, mzee wa mababu, harakisha, harakisha mtu wangu.
Msiwe na shaka, nguvu zangu ziko kwenye kende, nguvu zangu ziko kwenye kende.
Tupe jambo la mwisho mzee wa mababu.
Basi nataka muinamie kende langu na mlisujudu. Wacha nisimame hapa. Inamieni kende langu, inamieni kende langu, inamieni kende langu, kende lenye nguvu. Je, umewahi binadamu na ambaye yako na kende kama langu?
Hapana,
La, mzee wa mababu.
Kende hili linaweza likajenga na kende hili linaweza likaharibu. Hakuna binadamu yoyote na ambaye anaweza akajua kwamba nguvu zangu ziko kwenye kende. Kuna mashujaa waliokuja walikuwa na nguvu zao katika kivuli yao.
wasimamishe mzee wa mababu,
Usiwe na shaka, usiwe na shaka, niko mahali hapa. Ngadangadanko eze muonano tukutukumba minwa saimba kanaroka kichina Faderico mama sita karika shina ala bebu eskater mzee wa wajaribu kunieleza maombi yao imezima mpaka moto ya mizimu.
na ndio nakueleza fanya haraka,
Itakuwaje maombi yao inazima moto ya mizimu?
Fanya kitu babu.
na ukumbuke huwa wanatembea na mtume, tutaangamia. Fanya kitu, harakisha. Omari na dada Sara na Nunduman si watu wazuri.
Iwe haraka.
Mzee wa mababu, nangoja jambo la mwisho nikaenda kutafuta huyo mjinga mpumbavu Nunduman ili nikamleta hapa akakusujudie.
Basi ondokeni, nawapa baada ya siku 3 mtarejea mahali hapa na mtapokea majibu. Weja zisifike siku 3,
Tuondoke, tuondoke mzee wa mababu.
tuelekeeni pamoja.